Kwa nia njema, na wakati unawakopesha ulikuja na slogan au kaswaga kama mke wa Karl Peters, tapeli mzungu Mjerumani wa siku za nyuma, ambaye alikuwa analeta waini aina ya Matthews kuwapa machifu akina Mangungu wanywa akilewa, maana ukilewa waini ya Matthews unalewa masaa 24, ili wasaini kipande cha ardhi. Ukawaambia nataka kuwakopesha mikopo yenye riba nafuu, lakini wakati unawakopesha hukusahau kuwaitia ngoma. Yaani wewe unawaitia ngoma wanaume waume wa wenzako wacheze, maana principle za ngoma lazima una tabasamu hata kama kuna vumbi. Kwa hiyo anatabasamu, anamtizama yeye. Yeye amekaa kwenye kiti kirefu kama mke wa Mfalme Mswati. Juu amekumbuka kutandika wigi la joti, amejibanza pikisana pia munjugu. Unakwenda saruni ving'ora, unakwenda bafuni ving'ora, wanakulinda maskari. Maskari sio rafiki sana na raia hawa, maana wanawatinga sometime, mambo yao huwa sometime hawawi fresh nao. Kwa hiyo na wewe ni Mkenya, ulimwacha mmeo, masera anashindwa kuomba hata namba ya simu angalau wakuoe. Sasa unakula majimaji na maskari. Sasa unataka watu wa Mbeya wakupe sasa ubunge, ukiolewa Malawi, ukifanya maarifa uolewe visiwa vya Ngazija. Ina maana sisi watu wa Mbeya ubunge wetu tuweke rehani. Ase kama nakupenda Magufuli, Magufuli mwenyewe ametaitiwa sana na Lissu, ametaitiwa blaza. Alipokuwa anagombea 2015 na Lowassa, Magufuli alikuwa anatamba mwenye jeuri, anapiga push up. Safari anapiga magoti mbele ya Lissu. Kama mmeona leo alivyokwenda kisiwa cha Ukerewe. Leo alikuwa na mikutano miwili, ana mikutano Ukerewe, ana mikutano Rorya. Wamefika Bunda alfajiri. Baada ya Lissu kutoka Chato jana, wakazuia msafara wake, maskari wakajipendekeza. Sikiliza, Lissu yule tofautisha na akina Lowassa ambao alikuwa anasema mabadiliko. Huyo ni Lissu. Mabadiliko sio mabadiliko huyu. Wamezuia gari la saundi jana, wameanza kupiga vijana Chato. Lissu akasema tunalala barabarani, katisha ziba barabara, ziba kushoto, tunalala hapa. Kwa nini maskari hawakumkamata? Kwa sababu Lissu amejaa ving'amuzi. Ukiminya tu London, Uingereza, Marekani, zote mnaona. Hamumuonei kama mlivyomuonea. Nani mliomuona pale Kibaha, Kiluvya? Huyu alikuwa RPC RCO hapa Mbeya, anaitwa Anke Simon, yuko pale. Akamzuia kwamba Lissu unaenda wapi? Walipomzuia siku 7 asifanye kampeni, akatumia nafasi yake ya makamu mwenyekiti wa Chadema kwenda kuimarisha chama. Alikuwa na wananchi kule Mlandizi, akasema nao kwa ujeuri wake CCM. Rais alikuwa bench anacheki afya kwa siku 8. Maana Lissu mnaona aligongwa risasi 16 lakini ni mzima kuliko brother. Yeye huyu akipiga mikutano mitano lazima achekiwe afya. Lissu linapiganga tu. Wakamzuia Kibaha. Kibaha akasema sirudi nyuma Dar es Salaam, siendi mbele, nalala hapa hapa. Masaa 24 yakipita naongeza siku 2, yakipita hata wiki niko hapa. Maaskari wakasema tumezoea kulinda, tutakulinda mpaka kesho. Akaja Askofu Mama Kura, mtu wa kwenu wa Mbeya, na juzi nilikuwa naye wakati nampokea pale Uyole, naambia mchungaji, hatimaye wewe sasa ni Desmond Tutu wa Tanzania. Alikwenda kuungana na Lissu barabarani. Lissu anachojivunia, anajivunia nguvu ya umma. Watu walijana vimulimuli. Nani ambaye hakuona Kibaha ilijana namna hii inakesha na Lissu? Wakafungua geti wenyewe, mwanaume anapita akafanya saa 6 usiku vikao. Kesho yake akapanda mwendo kasi, akaenda kufanya manunuzi ya jinsi Manzese na Kariakoo, masoko yalifungwa kwa muda. Huyu ndiye yule tunayesema Tundu Antipas.